Liwatasoma, liwatasoma. Tasemaje ndivyo umesongolika, lika, lika mdomo umesongolika, liwatasoma, liwatasoma. Nitasemaje mdomo umesongolika, lika, lika, mdomo umesongolika. Ah, yaani pepo no ukukumbushira kumu kula shigwea ukijiji kula nyumba ai penapo nilindwi hela ya nkuya mbatie, hela ya ngolosho mbatie bila lipamba ya pepo. Yaani acha kabisa. Ukiwahi ipo kijijini. Isha wewe nikakuongeze nikamwongeze mdogo wako. Isha. Hapo wewe nichome moto kidogo mambo yaende muro. Ah, mbona zipo yenyewe haionekani? Ah, hizi suruali hizi zina matatizo. Iwatasoma, iwatasoma. Utasemaje mdomo umesongolika?
Bwana. Ha?
Kolikoli, karibu.
Sio karibu.
Ila
Ukuta ukojolea unamjua mwenye nyumba.
sasa wewe mimi nikuulize swali.
Tufanye hivyo vilivyo nikisema na mimi nikojoe huku nyuma.
Hiyo kosa wewe unataka nijikojolee. Yaani kujikojolea na kukojolea ukuta. Kipi kizuri?
Hivi anaokuuzieni pombe na maana hajawekea choo mjisaidia haja ndogo. Dirisha langu hilo hapo, nimelala ndani, nimepumzika, nimejenga nyumba yangu kwa shida. Alafu unakuja unakojoa hapa hapa. Yaani hapa hapa ulipojisaidia mimi kichwa kitanda changu kiko hapa.
Kwa hiyo unataka niongeze pengine?
Uongeze pengine.
Sikiliza nikwambie. Yaani mimi sina pressure, yaani kwanza sikuogopi kabisa.
Ha?
Mimi mtu anachingwa ndani ndani huko. Yaani mimi nikifa au ukienda kuniroga, unaambiwa mtu kashazikwa, unakuta tu na sanda kwenye jeneza. Full stop.
Ah.
Yaani hapa wewe ukipuliza mimi nasukuma na makalio, hiyo ndio ndani anachingua ndani.
Wewe hujawahi kurogwa wewe.
Ah, huwezi.
Yaani wewe ukinitishia kiuchawi, majini ambayo nimeyatengeneza mimi ni makubwa kitaifa. Mimi nimetengeneza majini ya kitaifa. Yaani kama unayafahamu majini matano, mimi ndo nimeyatengeneza. Nimemtengeneza Shumileta, nimemtengeneza Jini Kabura, nimemtengeneza hadi Ulaya nishatengeneza majini. Predator jini yule nimemtengeneza mie.
Wewe hizo ndoto za inacha, yaani hakuna Shumileta, hakuna Kabura, hakuna Predator, hizo zote ni ndoto. Ukiwa usingizini ndio unaota umetengeneza majini. Mimi uniwezi, yaani katika watu ambao hawawezi, mimi uniwezi, na uwezo wa kukutungia nyimbo hapa hapa.
Aha. Ya.
Mkojani sema, Mkojani sema, utasemaje mdomo umesongolika, lika lika. Oh, una uwezo wa kufanya nini?
Aha. Mimi naona mlevi.
Mkojani sema, utasemaje mdomo umesongolika, lika, yaani mdomo umesongolika.
Yaani wewe leo ndo siku yako ya kuacha pombe. Leo ndo siku yako ya kuacha pombe.
Ah, sasa
Bana wewe ng'ombe hunijui. Tulia wewe, unajifanya unalewa wewe. Leo ndo siku yako ya mwisho kunywa pombe. So bastard.
wapi wapi?
Subiri.
Unafikiri
Yaani walevi kama nyinyi mimi nawapenda. Yaani wewe kuna sehemu nikifika nakupa na chai ya moto na asubuhi ukiamka unachukua msuli unaenda kuswali. Wewe tulia wewe.
Unafikiri pombe inaacha kirahisi rahisi?
Na utaiacha leo. Kwa sababu ili uache pombe lazima wewe umefanywa kitu kibaya.
Au wapi? Yaani mimi mpaka rais, mpaka wazee ananijua.
Nasemaje? Wenzako wote walioacha pombe wamefanywa kitu kibaya. Twende ukakiona.
Jamani nani? Jamani.
Jamani nini na wewe tokaga humu ndani?
Sana hivi asubuhi asubuhi kufuatana fuatana hivyo.
Kulala mpaka saa hizi kitu gani?
Yani wewe, yani hapa mimi nimelala tungi, nimeamka tungi. Sielewi. Kwanza jana kwanza kilichoendelea hapa kiliendelea nini? Yaani unatuna mwaga mwaga hela tu mwenyewe sielewi.
Hivi shughuli uliofanya jana uliona ndogo?
Kumbe nilifunika eh?
Ai, unabwata.
Udugu wangu mtu Na hata sijui hata wigi nilivyovua vua sielewi.
Twende pale.
Yaani hapa nilipo hata sielewi. Yaani nilishasuka ndugu wangu. Kwanza kilichoendelea shoga yangu, kwa pochi yangu nichukulia wewe.
Pochi yako mimi hata hujanipa mimi. Si umemkabidhi nani huko?
Makubwa. Yaani mimi hapa nimejua sielewi. Hilo wigi hata nilivovua sijui. Hiyo pochi hata ilipobaki mimi sijui. Yaani sielewi tu. Nimelala tungi, nimeamka tungi.
Yote 9 10 shoga yangu. Jana shoga yangu umeua. Jana shoga yangu umefunika. Maana sio kwa kutunza kule. Shoga yangu pambe.
Si nilikwambia lakini au sikukwambia? Nilikuambia mimi nikiamua kufunga mtaa nafunga mtaa. Mimi nikiamua kufanya matusi natukana, sichagui tusi lolote mimi nakupa. Umeona kazi yangu?
Unajua umeua? Fanya kama unaona umewakomesha wale wa Mbeya wasimamia kucha shoga yangu. Wameipata habari yako. Upo ndugu wangu?
Nipo.
He, ndo ninavyokuambia hivyo. Maana sio poa.
Kwa hiyo walikoma.
Ai.
Na umeona kabisa umehakikisha wamekoma.
Ai.
Maana ndio cha wangu kunipa habari. Maana mimi niko najua tu hapa nakunywa na leo lazima udu wangu utakupa habari.
Habari hiyo ndio hii nakupa shoga yangu. Umewakomesha wale wasimamia kucha ninavyokuambia. Wametoa hizi saluti.
Wewe umenipa saluti hujanipa?
Ai, mimi kwako tena nipinge. Sio kweli.
Usingetoa bwana ningekutoa nduki saa hizi.
Itakuwa uongo huo.
Sikiliza nikwambie udugu wangu. Yule ana mdomo. Yeye kaja kwenye birthday ya mwanangu mimi, kanipa kila kicha kicho kimoja, lakini anapita mtaani. Oh yule mitunzo haijui. Oh yule kutunzana hapa juu. Sasa mimi kawaida yangu moja tu, jeuri mwenzie makusudi. Mimi nimemfanya makusudi na matusi juu nimemtukana. Unaonaje udugu wangu?
Ai, mimi nakuelewa vizuri udugu wangu. Nakujua kabisa una mbambamba, una shombovu udugu wangu. Upo?
Mimi yale matusi na nimemtukana haswa. Milioni hiyo udugu na kunyoshia milioni gani?
Milioni 1.
Nilipoipata Mungu ndo anajua. Yule unanielewa vizuri? Milioni 1 nimemuonesha show. Yaani pale nimempa dressing table, nimempa kabati, nimempa kitanda na makorokoro mengine na TV mama inchi 32 na remote juu. Mimi mwenyewe ndani sina umudugu wangu. Lakini nikasema huyu nitamkomesha. Mimi natukana kwa vitendo. Upo? Afu siliona pale kuna muda nikachukua 300,000 nikambandika pa. Yaani kuacha makorokoro yale vitu, siliona ndugu wangu.
Hivyo
Na DJ nikambandika. Nyimbo nicheze peke yangu nitambe tu. Si uliona udugu wangu?
Hivyo vyote nimeviona udugu wangu.
Sasa niulize ndani
ya kunielezea mie tena?
Ndani ninavyo mwenyewe. Lakini kwa sababu yeye ameyachokonoa, ameyataka, na mimi ndo nikampa yote nikammalizia. Na bado umeona pale nilipotoka pale nikamtuza 300,000 pembeni. Hiyo ya bure tu plain hiyo. Yaani acha vyombo vilivyompa na 300,000. Laki hizi.
300,000.
Kama unaniona udugu wangu ndani.
Shoga yangu nakujua unaga mbambamba wewe. Nimeiona show yako.
Hapo bado. Vipi kuhusu tagi langu? Umeelewa ile tagi?
Nimelielewa.
Mimi nilikwambia mimi nina watu. Wale watoto unaoleta pale kati muonaje? Hiyo sare kwanza unataka kuniambiaje yani? Mimi nikikwambia kitu nimekwambia. Nikikwambia mimi nafunga mtaa nafunga mtaa. Nikifunga sare hizi mawe nafunga na zinakatika. Unyama unyama mtu kivaa yani kama haitoki pale. Yule mdada mweupe yule mwenye matako matako makubwa makubwa yule. Hey, nimemtoa Vingunguti huko. Huko ndani ndani napajua mimi. Hakuna yote anayepajua. Mwingine Mbondole. Yaani mimi na hiyo moja, mbili nawaletea. Nataka hapa nifanye taki birthday mchoro mchoro chochote cha uongo uongo na kiweka hapo. Niwaoneshe tena matusi. Yaani mtau mtakoma kunipangisha. Wewe mwenyewe unaonaje sasa ilivyokukaa hivi?
Kabisa udugu wangu.
Pambe.
Pambe.
Na umenoga udugu wangu.
Shoga yangu. Kwanza yote 9 shoga yangu. Unajua kama leo rejesho shoga yangu.
Naelewa. Ndio maana umenikuta ndani ume nimelala. Sina moja sina mbili, yani sielewi mwenyewe.
Kwa hiyo shoga yangu mguu huu nimekuja kwako. Unikopeshe 20,000 shoga yangu nipate kwenda kulipa hilo rejesho.
Wewe mitunzo imekuponza. Wewe kila anayetunza pale anatamba unamwona nazo. Na nimeshakwambia nimemtunza kabati ndani sina. Hiyo hela nitakuwa nayo mimi ndani. Pochi ndio kama hivyo umefika hapa ndo nakuuliza pochi iko wapi? Bwana ningeona pochi pale ningejua kuna 10,000. Sina. Yaani sina hapa, sina mchagoni, sina Tigo Pesa wala nilikoweka. Sina mama. Mweupe nilipo hapa. Usinione kulala humo ndani kupenda. Sina. Mimi mwenyewe hata sijui naipataje. Alafu nimekopa milioni Ndo kwanza rejesho la kwanza leo. Sina hata shilingi 10. Fanya kama unaniimba tu hapo. Lakini nakushukuru umefanya kuniamsha ili nijue maana hapa Alhamisi ndo kwanza imeanza udugu wangu. Sijui naelekea wapi mimi.
Kwa hiyo wewe kutunza kote kule mashauzi, sijui kabati, sijui TV, sijui nini, sijui mwisho wa siku naamka huna hata shilingi 10 shoga yangu.
Mitunzo ile.
Shoga yangu, leo umezidi. Kujitia mapana huko mashanti tu umetunza sijui nini, umetunza nini, umetunza nini, mwisho wa siku unaamka sasa hivi mwenyewe una kitu. Mimi nikajua shoga yangu na maisha
Wewe unacho, mbona umekuja kwangu? Usinisore, usinichambe kwangu. Na niko katafute mrejesho rejesho la kutoka. Nenda. Kijana chenyewe nimekuzamini mimi nimekupa bure.
Wae shoga yangu. Basi Aisha shoga yangu, maana unaongea sana na wewe.
Utakudai Utavua mimi marejesho,
Basi shoga yangu, basi shoga yangu. Mimi na kwani tunagombana?
Wewe unayo mpaka umekuja hapa.
Shoga yangu na basi. Kwani mimi tunagombana? Au tushakugombana?
Bwana pisha Hatugombani.
Kwa heri.
Basi ukipata 40,000 basi niwekee hata 20 ndugu wangu eh.
Bana niachie mimi.
Mtunzo na mtunzo, huyu dada kabisa kajua nina 6,000. Lakini kaniamsha Alhamisi sio nielekea wapi.
Mama.
Vipi? Vipi mbona umenuna? Alafu hata kumsalimia babako msalimie.
Yaani mama mimi kumsalimia Boka.
Kwa nini usimsalimie?
Mama, Boka anazolea hapa mtaani unamuona. Leo hii mama wewe kutembea na Boka ule unambeba Boka unamweka ndani mama. Huyu si sawa na mtoto wako mama huyo. Yaani leo wewe kutembea na Boka mama.
Wewe nisikilize kwa makini. Hivi wewe ndio ulionizaa mimi au mimi nimekuzaa wewe?
Hata kama mama.
Kwa hiyo ina maana unaniingia kichwani, unaipanda kichwani, si ndio?
Sikupandi kichwani mama, lakini hii sio picha nzuri. Mama, hii ni aibu.
Aibu kwa nani?
Aibu kwa kila mtu anayekuona unatembea na mtoto mdogo kama huyu. Kweli?
Sikiliza nikwambie.
Mimi nimuite baba.
Nisikilize. Alafu unapoongea na mama yako naomba uwe kawaida. Sikiliza nikwambie. Kama angekuwa mtoto huyu, angekuwa anaenda chooni na asingefunga mlango. Mbona anafunga mlango? Si anaogopa kuchunguliwa? Na kadi lake sinalo mimi, analo mamake mzazi. Alafu siishi kwa kutaka watu kwa faida, naishi kwa kunipa faida mimi mwenyewe. Nadhani umenielewa. Naomba kuanzia leo sitaki uniingilie maamuzi yangu. Uli? Sasa kitu gani kinachokufanya unipande kichwani? Haupati hela shule? Unachonisomesha mimi kitu gani? Kashinda mamangu mzazi kunisomesha, atanisomesha wewe? Nakwambia kuanzia sasa hivi sitaki unipande kichwani.
Mama, sikiliza.
Shika hela shule ondoka. Nini?
Mama sikiliza.
Nisikilize nini?
Jana umetoka kukopa milioni 2. Leo tayari umeshamchukua Boka umemweka ndani. Alafu mtoto mdogo kama huyu kweli mama, hii si aibu hii mama?
Sitaki unipande kichwani. Unanisaidia marejesho? Una hata siku moja nilikwambia nisaidie rejesho, uliwahi? Eh?
Hujawahi.
Sasa kitu gani kinachokufanya unifundishe mimi maisha?
Hii hela. Kumbuka inatakiwa kurejeshwa. Ungechukua hiyo hela ukafanyia biashara mama, ungepungukiwa na nini mamangu?
Sikiliza nikwambie. Hakuna hata siku moja nilikwambia unisaidie rejesho. Na hii hela unaosema kurudisha rejesho, hii ndio biashara, ndio nayorudisha rejesho. Hii biashara ndio inanizungushia narudisha rejesho. Kwa hiyo usinipande kichwani, usinifundishe maisha. Huu mkoko sio wa kwanza wala sio wa pili. Umenielewa? Umetumwa? Nakuuliza umetumwa? Kumbe kitu gani kinachokufanyisha unaongea ongea sana? Eh? Uli mundani wewe? Kuku kwa kafara mbuzi wa hakika. Wewe undani humu uli? Uende shule na hela, unaenda na miguu, achukua hiyo hela nenda. Usitaki kunipanda kichwani. Wewe mtoto utabaki kuwa mtoto, mimi mkubwa utabaki kuwa mkubwa. Nenda zako huko. Sikati kama unacheza kibisa. Nyoo, kiuno kama nyigumbonde. Udadadeki. Na bado shenzi wewe.
Mwanangu Balali naanza leo siku saa 1. King mwenyewe wa mziki Ali Kiba Anaangusha new song.
Kumekucha, kumekucha.
Ah, hamna kitu hapo.
Hamna kitu. Wewe unajua mziki?
Nyimbo zile zile tu zinajirudia toka miaka hiyo.
Ali fundi.
Mziki sasa hivi umechange.
Umechange kivipi?
King sasa hivi ni Diamond.
Ah, uelewi.
Wewe Nani?
Ah.
Si Diamond Platnumz Simba.
King Kiba deni wewe, Kiba wewe.
Ah.
Diamond akijua nini wewe?
Yaani huyu mdogo wangu analewa na mapiano. Sasa ule sio mziki wetu sisi, ule mziki wa South Africa.
Mpe maelekezo.
Nyimbo kibao mbona na
Poa vipi?
Fresh.
Poa.
Mimi au mimi? Eh?
Mimi.
huyo umemfananisha.
Huyu ndo na shida naye.
Aya babu Zali.
Sasa wewe saa moja yako, wewe weka bando, uangalie ujinga ujinga wako na ukingi wako.
Ehe. Babu King Kiba hatari wewe.
Mdogo wangu, ngoja hiyo ngoma itakayotoka saa 1.
Nakwambiaje hamna kitu hapo.
Tutaona.
Mimi ni kibando langu, nifuatilia Alikiba.
King Kiba deni wewe.
Samahani.
Bila samani.
Naitwa Mariam, sijui unanijua.
Hapana, ila nakuonaga onaga hapa ukipita.
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Niambie.
Nimeanza kufuatilia muda muda kidogo.
Mimi?
Yeah. Na kuona nikiwa napita, wewe pia ukipita na kuona. Ila kiukweli nimetokea sana kukupenda. Yaani nimejaribu sana kujizuia lakini nimeshindwa, sina namna, inabidi tu nikwambie. Nilikuwa naomba unielewe.
Yaani sijakuelewa vizuri. Kivipi yani labda?
Yaani mimi nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Yaani nimejaribu sana kuzuia hisia zangu lakini nimeshindwa, ni bora nikuelezee kwa sababu siwezi tena kuendelea kuvumilia.
Wewe unaonaje? Iko sahihi kweli? Wewe kumbuka unasoma.
Yeah, najua. Lakini hii sio sababu ya mimi kunipelekea labda nisio na hisia.
Toka lini labda hisia zako zilianza?
Mimi toka nilipoanza kukuona.
Ulianza kuniona wapi?
Hapo mara nyingi huwa napita na kuona.
Uko kidato cha ngapi wewe?
Cha tatu.
Unaishi na nani?
Na mamangu.
Baba?
Nakaa na mama tu.
Mama ndo anayekusomesha? Unampenda mama?
Eh.
Au muhurumii?
Namhurumia, lakini hiyo bado sio sababu ya mimi kunipelekea nisikwambie vile ambavyo mimi najisikia juu yako.
Sikiliza. Hata kama trafiki akiwa barabarani amevaa nguo nyeupe, ananyosha masantela, anaelekeza masantela, akijipendekeza akikupa artist nini, artist ya mwisho, maliza.
Basi mimi nitakutafuta.
Sawa.
Akitoa artist,
Ila usisahau kunifikiria nilichokuambia.
Akitoa artist, funga goli ya mwisho, piga pasi. Huyu mtoto cheki, cheki anavyo smile, check. Mtoto amemaliza pasi zote, imebaki pasi ya mwisho tu umalizie last.
Na uncle, kwenye hiyo ya mwisho tunakutana gerezani. Umeelewa?
Wewe sikiliza, acha uoga. Mimi mwenyewe zangu pale nilikuwa napita tu, siachi. Hiyo gerezani ni mipango ya Mungu. Tena sasa hivi kisha ruhusu mpe mimba, akizaa anarudi shule.
Toka bwana wewe, uko raha gani ulale kwa kibanda kitu? Toka tuongee.
Dada vipi? Mbona kelele asubuhi asubuhi? Unavogonga mlango utasema sijui nini.
Namtaka huyu anayekufuga ndani, sina shida na wewe.
Anonifuga nani?
Dada samahani. Namtaka huyu anayekufuga humu ndani. Unanielewa vizuri?
Sina anonifuga ndani, mimi ndo najifuga, sema.
Hey, dada wewe unataka kuyachanganya. Usinifanye kukupandishia mashetani, maruani, majini ya kila kona.
Kama yupo atatoka na kama yupo hawezi kutoka.
Sikia wewe. Namtaka naye kaa kwenye hicho kibanda, sio kijini, namtaka huyo.
Dada tusipandane kichwani.
Ehe. Vizuri, safi umetoka. Tena mapema tu bila kuchelewa. Kaa hapa pili mwanangu. Ehe.
Sasa hizi.
Sasa hizi huko kwa fundi. Mimi hapa sina hata size, unaona iko free free tu hapa ovyo ovyo. Nataka hela.